Watu 12 wamenusurika kufa huku mifugo ipatayo 12 ikigongwa na kufa kwenye ajali iliyotokea barabara ya Mererani eneo la Naisinyai wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Kamanda wa polisi mkoani Manyara, kamishna msaidizi ACP Francis Masawe amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa gari ambalo liliacha njia na kugonga mifugo. Akizungumzia tukio hilo, mmiliki wa ng'ombe hao Timotheo Laiza amesema mifugo hiyo iligongwa majira ya saa 12:30 jioni wakati ikivuka barabara ya lami kutoka kwenye malisho kurudishwa nyumbani.
Kwamba ng'ombe hizi ni mando imekuja kutoka Mererani, ilikuwa inaenda Kia. Sasa ilivyokuja ikawa unajua haya mamando hayana, sijajua kama hayana breki au hayana nini, kuta ng'ombe zinavuka barabara. Baada navuka barabara sasa hajafika mambo hata breki. Sasa kwa hiyo ilivyotokea, ilivyotoka tu basi ikavamia hizi ng'ombe, kwa sababu ng'ombe ilikuwa kama kundi inaruka barabara, kwa hiyo imeingia katikati ya ng'ombe ikavamia ng'ombe hizi.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Oloshonyokie kijiji cha Naisinyai Emmanuel Stoniki amewataka madereva wanaoendesha magari na pikipiki kwenye eneo hilo kuachana na mtindo wa kuendesha vyombo vya moto kwa kasi.
Ninasikitika kutokana na hasara iliyotokea ya mifugo hii iliyogongwa, na hasara hii imesababishwa na mwendo kasi wa madereva kutokana na lami kupita katika eneo letu. Nami sasa nawaasa madereva au nawashauri madereva kwamba kutokana na lami tuliyoipata, naomba watumie lami hii kwa faida na sio kutuletea hasara.